Pokea ugeni katika mkoa wetu wa Rukwa, ugeni wa madaktari bingwa wa Mama Samia, ambapo wapo madaktari bingwa 29, lakini kwa waliofika hadi sasa ni 27, wawili wako njiani wanakuja. Mabingwa hawa ni mabingwa magonjwa ya watoto, mabingwa magonjwa ya ndani, magonjwa ya kina mama na uzazi, mabingwa wa kinywa na meno, mabingwa wa usingizi na ganzi salama, mabingwa wa upasuaji na mabingwa wa mifupa pamoja na muuguzi bingwa.
Watoa huduma wa afya mahala pa kazi ili tuweze kupunguza rufaa ambazo sio za lazima. Kwa kupitia programu hii, kupitia ujio huu wa madaktari bingwa hawa wa mabingwa bobezi, wataenda sasa kuwajengea uwezo wataalamu wengine, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wa afya, ili waweze kuendelea kutoa huduma hizi kulingana na miongozo na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Wizara, tutaendelea kuleta na kusimamia zoezi hili na kuwaleta wataalamu wengi kulingana na taratibu ambapo tutakuwa zimewekwa, ila tutajitahidi angalau kila robo tuwe na programu hii ili tuweze kufika kwenye yale maeneo ambapo yalikuwa hayafikiki kitaalamu na wateja kule wako wengi ambao wanahitaji huduma. Kwa hiyo tutaendelea kuleta huduma hizi ziweze kuwafikia wananchi.
Katika kipindi kinachokuja, kwa utaratibu ambao umewekwa wa kila robo, tupate hata nafasi ya kufika kwenye vituo vya afya. Kule ndio kuna kura za Mama Samia, kwa sababu yako maeneo yako mbali sana na hospitali za wilaya, na kwa kufika kule mtajifunza mambo mengi, mtashuhudia appreciation ya wananchi, appreciation ya Watanzania kwa kuwafikia, na wao watatambua mmefika huko kwa kutumwa na Mama Samia. Wananchi wetu, kama umekaa kijijini, wapo nauli tu ya kwenda hospitali ya wilaya ni shida. Tuliozaliwa na kukulia vijijini tunalijua hili vizuri.